Updates.
Baada ya mwanafunzi Ibtisam Slim wa shule ya msingi Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School kutoka mbele ya jamii kudai kuwa alibadilishiwa namba wakati wa mtihani wa kumaliza shule ya msingi, baada ya madai hayo ya kupewa na kufanya mtihani kwa namba ya mtu mwingine katika baadhi ya mitihani na baadaye mwishoni kupewa namba yake, mtandaoni swala hilo limepingwa vikali na baadhi ya watu mbalimbali, na hatimaye leo Baraza la Mitihani NECTA limetoa taarifa kuhusiana na tuhuma za mwanafunzi huyo. Afisa habari wa uhusiano John Nchimbi wa NECTA amesema Baraza la Mitihani Tanzania limeona taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mtahiniwa Ibtisam Slim wa shule ya msingi Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School akisema kwamba alibadilishiwa mtihani yake wakati akifanya mtihani wa kumaliza elimu ya shule ya msingi uliofanyika tarehe 5 na tarehe 6 Oktoba mwaka 2022. Baraza la Mitihani limesema linaifanyia kazi taarifa hiyo kuhakikisha mtahiniwa huyo anapata haki yake. Hapa tunamuona Ibtisam Slim akizungumza kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na tuhuma za kudai kubadilishiwa namba ya mtihani wakati wa mtihani wake wa kuhitimu darasa la 7. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emy Mwaipopo. Tumsikilize Ibtisam Slim akizungumza na Watanzania kupitia mitandao ya kijamii.
Napita niliona jina langu liko kwenye namba 39, nikamwambia msimamizi, mbona hapa mmeniweka namba 40 wakati namba yangu ni namba 39? Msimamizi akasema